Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni robo ya pili, robo inayosema kukua katika uhusiano na Mungu. Tumekuwa na mfululizo wa masomo mazuri katika robo hii, na hili ni somo la 11. Tunapoenda kuiangazia mada kuu isemayo vikwazo kwa ajili ya Juni 6 hadi 12 mwaka wa 2026. Hii ni Sabato mchana, Juni 6. Somo la juma hili, Marko sura ile ya 4 aya 35 hadi 41. Marko sura ya 5 aya 21 hadi 34. Warumi sura ya 5 aya 3 hadi ya 5. Ayubu 19:23 hadi 27, Ayubu 23 aya 8 hadi 12, Luka Mtakatifu 24 aya 13 hadi 27, Warumi sura ya 8 aya 18 na 28. Fungu la kukariri. Wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yenu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Hili nimetoka katika kitabu cha Warumi sura ile ya 5 aya ya 3 hadi ya 5. Jioni moja, jua lilipokuwa likizama kwenye upeo wa macho, msichana alikuwa akitembea kuelekea nyumbani wakati dhoruba nzito ilipoanza kuvuma. Aliongeza mwendo akijua bado kuna umbali wa kutembea. Tone moja la mvua lilidondoka shavuni mwake, kisha lingine, na ghafla alikuwa ameloa chepe chepe. Akaanza kukimbia kuelekea mlango wa mbele wa nyumba yao, ambapo baba yake alimkimbilia kumlaki. Alikuwa akimtazama kutoka dirishani. Alipomfunika kwa blanketi mabegani mwake, akamuuliza, "Nilikuona sasa hivi tu kwenye mvua. Kwa nini kila radi ilipopiga uliacha kukimbia na kutazama juu huku ukitabasamu?" "Ah, nilisimama kuangalia juu," akasema, "kwa sababu Mungu alikuwa ananipiga picha." Je, mwitikio wetu ni upi wakati dhoruba za maisha zinapokuja au tunapopitia changamoto katika uhusiano wetu na Mungu? Je, tunainamisha vichwa vyetu huku mvua ikitupiga migongoni na tunatazama juu, tukijua na kuamini kwamba Mungu yupo tunapomgeukia kwa imani? Juma hili tutaangazia baadhi ya miitikio tunayokuwa nayo mara kwa mara tunapokumbana na changamoto za maisha. Tutaangalia jinsi tunavyoweza kutumia vikwazo vya maisha kuimarisha badala ya kudhoofisha uhusiano wetu wa muhimu zaidi. Jifunze somo la juma hili ukijiandaa kwa Sabato Juni 13. Jumapili tutaiangazia mada inayosema dhoruba za maisha. Jumatatu, umeponywa. Jumanne, Ayubu. Jumatano, njia kwenda Emau. Alhamisi, mtazame Yesu. Ijumaa, jifunze zaidi. Hii ni Sabato Mchana, Juni 6 ya mwaka 2026. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya mada hii siku ya leo. Nikualike uendelee kukaribia na kujumuika pamoja nasi katika mfululizo wa somo la juma hili.
Mungu atubariki sote na nikutakie tafakari njema na Sabato njema.